Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, kuanza na uchunguzi wa kwanza. Kabla ya kuanza matengenezo, ni muhimu kufanya uchunguzi wa kwanza. Angalia kama kuna matatizo yoyote ya wazi kama vile joto kupita kiasi, kelele zisizofaa au matatizo ya kuanzisha. Hii itakusaidia kubaini ni sehemu zipi zinahitaji kuangaliwa zaidi. Hatua ya mbili, kuandaa vifaa. Tengeneza orodha ya vifaa utakavyohitaji. Hii inaweza kujumuisha screwdrivers mbalimbali, pincers, piga baiskeli, vifaa vya kupima voltage, safi za kompyuta na brashi za laini. Hatua ya tatu, kufungua kifaa. Fungua kifaa chako kwa kutumia screwdriver. Hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji ili kuepuka kuharibu sehemu yoyote. Kumbuka kuweka screws na sehemu nyingine kwa mahali salama ili zisipotee. Hatua ya nne, kusafisha sehemu za ndani. Baada ya kufungua kifaa, safisha sehemu za ndani kwa kutumia brashi na safi. Hakikisha kuondoa vumbi na uchafu ili kuboresha ufanisi wa vifaa. Usisahau kusafisha mashabiki na ventilation ili kupunguza joto. Hatua ya tano, kuangalia na kubadilisha sehemu. Angalia kila sehemu kama vile disk, RAM na motherboard. Ikiwa kuna sehemu yoyote inayohitaji kubadilishwa, hakikisha unapata sehemu sahihi. Unaweza kuangalia bei za sehemu hizi mtandaoni au kwenye maduka ya vifaa vya kompyuta. Hatua ya sita, kufunga kifaa tena. Baada ya kumaliza kusafisha na kubadilisha sehemu, sasa ni wakati wa kufunga kifaa tena. Fuata mchakato wa ufungaji kwa uangalifu ili kuhakikisha kila kitu kinarudi mahali pake salama. Hatua ya saba, kujaribu kifaa. Baada ya kumaliza, ni muhimu kufanya majaribio ya kifaa. Bado angalia kama ina joto kupita kiasi au matatizo mengine. Fanya jaribio la kuwasha na uone kama kila kitu kinafanya kazi vizuri. Hatua ya nane, huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa unapata matatizo mengi au huwezi kufanya matengenezo haya mwenyewe, unaweza kuwasiliana na huduma za kuchukua nyumbani. Huduma hizi zinaweza kukuletea mtaalamu nyumbani kwako ili kufanya matengenezo yanayohitajika. Hatua ya tisa, bei za huduma. Bei za huduma za matengenezo zinaweza kutofautiana kulingana na aina ya tatizo na huduma unayohitaji. Kawaida, bei za matengenezo ya MC Pulse 15B13V zinaweza kuwa kati ya $50 hadi $150. Ni vyema kuwasiliana na wataalamu tofauti ili kupata nukuu bora. Hatua ya 10, hitimisho. Baada ya kufanikisha matengenezo, hakikisha unafanya uhifadhi wa mara kwa mara ili kuepuka matatizo katika siku zijazo. Kumbuka, huduma za kuchukua nyumbani zipo kama chaguo nzuri ikiwa unahitaji msaada zaidi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.